Nilipokuwa nikija hapo nimemwona kijana mmoja wamekumbatiana hivi na binti mmoja. Nikawa najiuliza, huyu angekuwa binti yangu ningeteremka hapa nikamzaba vibao hapa wote wawili. Ndiyo ukweli. Nani atakubali binti yake amempeleka kwenda kusoma, anatembea barabarani ameshikwa na jamaa ambalo halijatoa hata mahali? Lakini ni nani pia mzazi ambaye utamwona kijana wako umemtuma kwenda kusoma, yeye kazi yake ni kwenda kukumbatia wasichana? Sasa subiri, mahali pa kukumbatiana ni lazima mkumbatiane barabarani? Kwa nini usisubiri hata usiku kule kwenye mabweni mkakumbatiana vizuri mpaka ukalewa mwenyewe kukumbatia? Haya ndiyo matatizo saa nyingine ya vijana wetu. Wanashindwa kuelewa walikotoka, wanashindwa kuelewa walipo, na wanashindwa kuelewa mahali wanakoelekea. Serikali inatumia fedha, imekusponsor, imekulipia tuition allowance, nini, kila kitu, na complain. Unafikiri huyu akienda darasani atafaulu? Never. Sasa niwaombe wanangu, nazungumza ninyi ni wanangu. Mimi na waijukuu. Tumieni muda wenu wa shule vizuri. Na niwaombe walimu muwe wakali kwenye elimu, hakuna siasa. Mimi nakumbuka chuo kikuu, tukisoma chuo kikuu pale chemistry department, 67% enzi za Professor Ndalio walidisco 67%. Na kwenye kozi yangu tuliomaliza chuo kikuu tukagraduate tuko 6, tulikuwa 24. Ilikuwa hesabu na chemistry. Mkibembeleza ninyi wakuu wa chuo na walimu, kila saa mwanafunzi ameferi anakuja hapa, nilikosea tu kidogo, nimekosa pointi moja. Kaitafute kwenye osmosis kama utaipata hiyo pointi moja. Lakini msiwaonee wanafunzi kwa interest zenu, kwa sababu saa nyingine unamnyima maksi ili kusudi achague kama ni kudisco au kuja kukubembeleza. Utabembelezwa na wangapi? Kila mwaka unabembelezwa, mwaka huu kila kozi. Na yazungumza haya kwa sababu nimeyaishi. Watoto wangu, someni.